Ni muuaji, mnalijua hilo. Ni mtekaji, ni muuza madawa makokeni. Kipindi hiki cha Ramadhani, kipindi hiki cha Ramadhani, na bado yuko anatombwa na kufilwa kipindi hiki cha Ramadhani, tena na mabwana zake wa nje. Kipindi hiki cha Ramadhani, na ni mke wa mtu. Kipindi hiki cha Ramadhani ni cha kutubu dhambi, maraya, kumanyoko wewe, mbwa wewe, takataka. Wewe unafanyaje kipindi hiki? Umeachia mapombo yako nje tu hivi. Umeachia tu, umeachia tu. Zinakutosha kweli wewe? Nakuuliza wewe, zinakutosha kweli kichwani? Kumanyoko wewe. Ibilisi, shetani, kinyago cha mpapule, nyamasani kustiri. Firauni wewe, nyoko. Wewe kumanyoko wewe. Moto wangu hauzimiki na hauzimwi. Moto wangu hauzimiki na ufanyeje? Mbamanzo wangu uko pale pale. Bomu langu la nyuklia liko pale pale. Watanganyika, mnishike na wapenda. I'm Rachel D, don't forget that. Mbamazo uko pale pale. Lazima akimbie Tanganyika. Labda mimi si Rachel Dangwa niliacha kazi zote zangu zote kwa ajili ya Wakenge. Kama mnavyojua ndugu wa Tanganyika, pale Arusha pale kuna uwanja wa mpira unajengwa na pembeni kuna hoteli. Ule uwanja ni wa AFCON, mnajua kabisa 2027 kama sikosei, something like that. Unatakiwa uje kubamazwa kuchezewa pale. Lakini ile hoteli mnayoona pale pembeni wanadanganyisha kwamba ni hoteli ya nini? Ya serikali. Hapana. Ile hoteli na huyo muuaji Samia Suluhu Hassan, ile ni hoteli yake. Ndiyo, usikatae hoteli yako. Na unajenga hoteli kutumia pesa za serikali. Ulivyokuwa chizi. Shetani mkubwa wewe. Unajua tukisema makenge polisi hawana akili, tunamaanisha hawana akili. Unazuiaje msafara wa wanawake? Wameamua kwamba tunatoka mkoa huu tunaenda kufanya sherehe yetu ya wanawake duniani kwa mkoa fulani, mkoa mwingine, halafu unawazuia. Huwezi kumchagulia mtu nguo ya kuvaa, na huwezi kumlazimisha mtu awe kwenye chama ambacho hataki kuwepo. Hilo ni kosa la jinai, huo ni uhaini. Huwezi ukamkataza mtu kwa nini unavaa mavazi haya. Wewe, wewe, you never do that. Never do that. Nyie polisi vilanza, nyie polisi vilanza, siku zenu zitafika. Siku zenu zitafika. Haya manyanyaso mnaofanya kwa raia, manyanyaso mnaofanya kwa vyama vingine vya siasa, na wakati mnajua kabisa Tanganyika ni nchi ya vyama vingi, kuna siku, kuna siku, kuna saa ambayo haitajulikana, mtalia vibaya. Manyoko kabisa kumamako Samia. Yaani siku ya wanawake duniani unaenda kuwachokoza wanawake wa Chadema. The same things ulivyofanya tarehe 29 last year Oktoba. Umeua watoto watu, umeua watu bila kosa lolote. Unaenda kuwapiga na chozi ya machozi, mabomu ya machozi ili iweje? Serious kabisa jamani. Hata kama mtu ni kesi, ndio maana unazidi kupoteza watu, unazidi kuchukiwa na kila mtu. Hata yule mtu alikuwa anakuonea huruma na kuona kwamba hapana, huyu hapana. Siku ya wanawake duniani ni siku ambayo inajulikana kwenye historia, ni siku ya wanawake duniani. Bado wale wanawake kuna ambao wameuliwa, watoto wamezao, wakada zao, ndugu zao. Wanataka siku ya wanawake leo duniani, basi ingawa siku ya wanawake duniani. Unaenda kuwapiga mabomu na bado mnawakamata wanawake. Polisi hivi nyewe ni vichaa.
Polisi nyie ni vichaa jamani. Huo ukichaa wenu, huo ukichaa mtaulila hizi itakuwa itashakuwa too late. Huo ukichaa kumanyoko zenu mbwa.
Ambacho ningesema Watanzania msiende kusikiliza vyombo vya habari vya Tanzania. Yaani msiwape nafasi kabisa Watanganyika. Tumefiwa jamani. Tuna msiba, bado tuna uchungu kabisa. Hawakutoa habari Watanganyika hata kugusia. Hebu angalieni sasa hivi kuhusu Israel na US na Iran. Kila chombo cha habari kilikuwa matakoni mwa mama yake, kimechomoa matakoni, kimechomoka. Sisi Watanganyika wamekufa kabisa, wameuawa na Samia. Wameuawa na Kikwete. Wameuawa na Nchimbi. Kimya. Kimya kabisa, kimya. Jamani. Tafadhalini sana. Msiwape nafasi, msiende kusikiza kwenye manani yao. Muwasuse. Watanzania mjifunze kususa kitu. Yaani muwa ignore. Mnajua maana ya ku ignore? Wamekufa Watanganyika, wameongesha kitu hata kimoja. Sasa hivi Watanganyika wamejazana kwenye nani zao, peji zao za waandishi wa habari. Kuna baadhi ya waandishi wa habari wamekuja DM kasema, unaona Rachel, mimi natamani sana kuongea vitu vya Tanganyika, lakini ndio hivyo. Serikali haitaki, tutafungiwa leseni. Lakini umeona mmeshawakataza kupita kwenye peji zetu. Lakini unaona mmevyojazana kwenye peji sio zangu tu na wengine na zingine. Watanzania msiwe wasahaulifu kihivyo. Kabisa, kabisa, kabisa. Mna mambo sana ya kipumbavu.
Jamani, nafikiri mnakumbuka jana niliwaambia hawa watu watakuwa na kikao. Nafikiri mnaona hanja hanja mo mtandaoni. Ni vikao panda shuka panda shuka. Ni hatari kwa kweli. Ukisikia hatari, mtoto wa Kiswahili. Nina wazumu. Jamani, hii kofia mbona imekaa nyokonyoko? We kofia mbona imekaa kinyokonyoko, kichokozi chokozi, kilelelele, kimwamwa mwama. Haya jamani wapenzi wangu, mimi jana nikawaambia jamani, hawa Kenya watakuwa na kikao. Nafikiri umeona wameshuka, wamepanda, wameshuka, wamepanda, wameshuka, wamepanda. The day of the end. Jana si nimewambia kama atakuwa na kikao leo. Anasema mzalau mwiba umchoma jamani. Kikao kilikuwa hewani. Si niliwaambia jana. Si niliwaambia jana tutakuwa na kikao. Ngoja kwanza nikae vizuri sana wapenzi wangu, ninawapenda. Jamani nimeona. Umengo n'ubushindwi. Ba bikigoma umengo baramenya ubushindwi. Umengo n'ubushindwi haki. Ubushindwi. Lakini izi baranguriye ku birthday yanje ndaraherezwa izawadi siyo je ndaguze. Lakini kanitwa ibeyi ga abagabo ndababwire ni beyi ngaha. Ubu n'ubushindwi. Iyi nayo urayimenya abagabo niki? Wewe mundeke mwama vyimwe. Samia, kabla hujaropoka. Unasikia wewe kichaa? Kabla hujaropoka hilo kundu lako la mdomo. Kabla hujaropoka, tafuta watu wa kukushauri. Wewe una matatizo ya akili, nakwambia wewe una utindikio wa akili. Ulijua hilo una matatizo ya akili. Huwezi ukaongoza kitu chochote ndani ya dunia hii. Kiongozi, huwezi kusema kwamba Waislamu wenzetu wanaumizwa, si vitu gani. Unatakiwa kusema jamani, binadamu wenzetu kule Irani kuna Wakristo, huenda kuna Waislamu ambao ni cha Waislamu wengi. Mungu ajalie hata Marekani tena watu tena wanaumia, hata huko nani una bezi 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 sehemu moja, ngoza ubamazwe kenge mweusi wewe. Samia, unasema kwamba kule Iran Waislamu wenzio wengi sana wanakufa. Haki lazima ipatikane kwa Waislamu wenzio. Wewe ni chizi. Umesahau Umepoteza haki ya Watanganyika mamia kwa maelfu. Umeua Watanganyika mamia maelfu. Leo unajua kwamba haki ya nani? Ya Wairani. Na nani kakwambia kwamba Irani ni Waislamu peke yao? Kwamba Irani nzima hakuna Mkristo hata mmoja? Acha chuki na Wakristo. Acha upumbavu wako. Uache ujinga wako, akili zako za kinzwazo. Eti kule Irani, haki ya Waislamu wenzetu, Waislamu wenzetu wanauliwa sana. Kwa hiyo haki ya Waislamu lazima ipatikane. Wewe sio kiongozi mwenye akili timamu, wewe ni kichaa. Samia, wewe ni chizi, tena mwendo wazimu. Haki ni kwa kila mtu ya kuishi. Wewe umekatisha ndoto za watoto, umeua mamia kwa maelfu. Mbwa wewe kabisa. Leo unawalilia kwamba wa Iran, na wakati kwako moto unawaka na umeua watu. Shetani wewe kabisa. Kuna shetani zaidi yako? Halafu leo ti wa Irani, Waislamu wenzetu wanauliwa wengi. Mamako maraya mchafu kabisa. Shetani wewe. Jinsi ya kuongea ujifunze. Kiongozi haropokagi hanyi. Hanyi kabisa kama paka raba. Hapana. Kiongozi anakuwa na hofu. Wewe unakuja tu unaropoka kwamba haki ya Waislamu wenzetu huko Irani wanauliwa. Hakuna mtu anayeweza kukuona na kachekelea watoto wanakufa, wakina mama, wakina baba, wakina kaka, wakina dada, wakina nini, ambao hawana hatia. Ambao wana hatia kufa ni lazima. Kufa kubamazwa ni wajibu. Lakini mtu ambaye hana hatia uliua. Samia, umeua watoto ambao hawana hatia. Hawana hata jiwe mkononi. Samia, wewe na Kikwete bwanako. Leo unalilia watu ambao wamebamazwa huko. Mimi sifurahishi kuhusu kwa ajili ya watoto, wakina mama, vijana, hata wakina baba wana nani ya kuishi. Hawana hatia. Lakini mwenye hatia kama imebamazwa, abamazwe, kwani kuna tatizo gani? Mtu mwenye hatia. Sorry guys. Wewe mwenyewe unategemea kubamazwa. Tulia hivyo hivyo kama mwenye kumama. Kuona ICC imekukalia hapa upume.
Samia, Uingereza inataka tume ya uhuru ya vifo ulivyovitengeneza wewe, watu uliowaua wewe na Kikwete na Abdul tarehe 29. Ile tume ni ya mchongo. Nimekuwa nikikwambia ndugu yangu, ile tume ni ya mchongo, unapoteza muda. Mnahamisha makaburi huku mnapeleka huku, mnachoma huku, mnachoma huku, mnapeleka huku, mnarudisha huku, mmechukua mmepeleka mbuga za wanyama, mmechoma huku, mnafanya vitu hodo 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 hodo. Ndio maana nasema washauri Samia, washauri ulionao sio. Yaani hao washauri wamekupeleka kwenye msitu mzito sana. Washauri ulionao sio kabisa. Unaona unavyobamazwa, kila unakoshika unabamazwa. Kila unakoshika unabamazwa. Yaani kama unajiona una mkosi dunia nzima. Naweza kusema kwamba mkosi umeutafuta wewe Samia. Watanganyika haikuwa na haja kuwaua. Kwanza ungejifikiria. Wewe sio Mtanganyika jamani, wewe ni Mzanzibari. Ahueni umepata huo urais wa kujipea mwenyewe kwa kumua John Pombe Magufuli. Sasa kumuua rais wa Tanganyika na bado umejipa urais na bado unakuja kuua watoto wadogo na bado umekuja kuua Watanganyika, ni kosa kubwa sana ulilolifanya, kosa kubwa ulilolifanya. Sasa ukishika huko na bamazwa, ukishika huko bamazwa, ukikimbilia huko na bamazwa, maskini. Ukienda yani mpaka unajiona duniani mwarobaini. Unatamani ardhi ipasuke ingie, lakini ardhi haipasuki, na kwambia endelea kwanza kubamazwa. Umeona? Na uende hata Mungu atakuweka tu hata miaka 100 ili uendelee tu kubamazwa, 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 kubamazwa. Hii dunia Samia, wanasema dunia ni hadaa, walimwengu ni nini? Ni shujaa.
Wanasema kwa kweli wewe ulienda huku ukarudi huku, ukaenda huku ukarudi huku, maskini ya Mungu, umeenda huku umerudi huku. Jamani, sasa unajiona kwamba mwarobaini ukija Rachel Dangwa ndo kabisa kashika jembe na mpini wake. Kile unakoona huku jamani, ni nini hiki jamani? Mimi Samia Suluhu, jembe hauna, mkasi hauna, suluhu hauna, kitu chochote huna, upo upo tu kama ganda la ndege. Yaani umebakia kama paka la baa. Lile paka la baa linalolala pale linashinda pale, linamkia hapo, linakuwa hapo. Watu wakiona tu wajue ili paka la baa. Umekuwa kama malaya baa pale paka la baa changu doli linashinda pale 24 hours. Ni aibu kwa kweli kuona unabamanzwa, ni aibu Samia, unabamanzwa kusema ukweli. Yaani ukijiangalia kwenye kioo kwa kweli, hata picha zako zinazidi tu nazidi kuisha. Mimi nabaki mnene, mimi mwenyewe ndio hivyo. Unaona, silali kwa ajili yako. Ila mimi pia nafanya diet. Nataka niwe na kilo 43 au 44. Sana sana 43, 44 hapo. Kilo zangu bado ni nyingi, nina 48. 48 nyingi sana sana sana. 48 ni kilo nyingi mno, hazinifai. Nahitaji kuwa na 43. Kwa hiyo nahitaji kupunguza sana vilo hivyo vilivyobakia. Nahitaji na kibodu kikishika hivyo na kibebo na ondoka nacho popote. Hata vita ikitokea vya Ukraine, hao unalinyanyua tu prr, kama karatasi, ka, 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 mtu ananika kwenye mfuko pa pa pa, nakimbia na mimi. Mwili ndo nautaka, nataka 43 kilos au 44, hapo ndo nataka. Yaani zikiwa nyingi sana hapo na kilo ambazo nataka kupasuka ziwe 45, hizo ni nyingi, yani nitakuwa naona kama napasuka. Yaani hapo ndo kilo ambazo nitakuwa najiona kabisa napasuka. 45 ni nyingi sana. Na 48 sasa hivi. Nimetoka kwa 53. 53 baki 48. 5 nimeshakata bado. Bado sana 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 na kilo nyingi jamani, tapasuka cheki. Haitakiwi. Haitakiwi hizi. Haitakiwi kabisa. Nahitaji nipungue kidogo. Hizi nyama nyama hazifai kabisa. Hizi steki steki hazifai. Ndio hapo nafikiri nawadanganya, ona. Ona. Hizi hapana, hizi zitoke. Hizi zipungue pungue hizi. Nahitaji 43 kilogram. Yes. Unene. Napenda kimportable jamani. Miss. Ushaona Miss, ni Miss Bantu? Miss World Bantu. No, ni Miss World ambao nakuta hivi. Model, model, model. Yes, nahitaji nipunguze kidogo, lakini hapa nataka niongeze kidogo. Hapa nikiongeza kidogo patakaa safi kabisa. Cha kidogo tu. Matako yangu sitaki kuongeza, yako size kabisa ile ile. Ila titi langu ile just a little bit, I think just a little bit. Nahitaji kuongeza kidogo. Yep, naongeza kidogo. Lip yangu iko vizuri. Iliongeza kidogo chini na hapa kidogo kwa ajili ya kutengeneza kidogo tu, lakini imeweka mara pake. Yes. Unajua tukisema makenge polisi hawana akili, tunamaanisha hawana akili. Unazuiaje msafara wa wanawake? Wameamua kwamba tunatoka mkoa huu tunaenda kufanya sherehe yetu ya wanawake duniani kwa mkoa fulani, mkoa mwingine, halafu unawazuia.
Kumchagulia mtu nguo ya kuvaa, na huwezi kumlazimisha mtu awe kwenye chama ambacho hataki kuwepo. Hilo ni kosa la jinai, huo ni uhaini. Huwezi ukamkataza mtu kwa unavaa mavazi haya. Wewe, you never do that. Never do that. Nyie polisi vilanza, nyie polisi vilanza, siku zenu zitafika, siku zenu zitafika. Haya manyanyaso mnaofanya kwa raia, manyanyaso mnaofanya kwa vyama vingine vya siasa, na wakati mnajua kabisa Tanganyika ni nchi ya vyama vingi, kuna siku, kuna siku, kuna saa ambayo haitajulikana, mtalia vibaya. Mnaweza mkaona viongozi wa Chadema ambayo ni Heche na wenzake wamefunguliwa kesi, na ni kesi ya uhaini. Hiyo niliwaambia mwanzo kabisa kwenye msiba wa nani, wa Odinga. Wakati Heche anataka kwenda Kenya kwa ajili ya kumzika Odinga, ndiko alipoanza kuongea kwamba anataka afungulie kesi ya uhaini yeye na viongozi wenzie. Kesi imeanza kusukwa toka siku ile, toka kipindi kile kule, na nilikuja nikaliongea. Nimekuja nikawa nawaambia kila kitu kinachotokea, nimekuwa nikiwaambia. Na 2 days back nilikuja kuambia kuhusu hiyo issue, nikaja kuambia kwamba bwana wamepeleka kesi, lakini ile kuja kuambia kwamba ilikuwa ni kesi ya Lissu na Malisa, wamepeleka kwa mwendesha mashtaka ili kuwafungulia kesi wa kina Heche. Tena niliwaambia. Na kuna huyu mtu anayeitwa nani? Johari. Huyu ni mwanasheria mkuu. Huyu Johari mwanasheria mkuu ndiye ameshirikiana katika kutengeneza hizi kesi na kuzipeleka huko kuwafungulia kina Heche na wenzie. Huyu anaitwa Johari. Johari, uliko kokote kule, nitakuja kukuposti hapa soon ili wananchi wakujue. Huenda nikitaja jina la Johari wengine wanakufahamu, lakini nitakuja kuposti sura yako kabisa hapa ili watu wakufahamu zaidi. Niliongea na 2 days back kuhusu hizi issue kwamba amepeleka kesi kwa mwanasheria mkuu na wamepeleka kesi kwa ya kina Heche. Ilikuwa ni saa 7 mchana, niliwaambia mwende ofisi za DPP. Niliwaambia DPP mwende ofisi zao saa 7 mchana, pale mtamkuta Sumai na huyu Johari ambaye ni mwendesha mashtaka. Umeona? Huyu Johari ni mwanasheria mkuu. Walipeleka kuwasilisha kesi ya kina Heche kwa mwendesha mashtaka kama nilivyowaambia. Ni kwa mwendesha mashtaka majira ya saa 7 mchana. Lakini pia naombeni mjua Tanganyika, mimi kwanza hakuna kitu ambacho naogopa uongo. Hakuna kitu ambacho sipendi kama uongo. Sijawahi kuwaletea vitu ambavyo havipo. Sijawahi kutunga tu kitu nikakitafuta nikakileta. Mimi nina zaidi ya timu na satellite na satellite. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kigumu mimi kuwaletea vitu kutoka satellite, vitu ambavyo havipo. Ni never, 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 never. Ninachowaletea kila kitu ndivyo kilivyo kuhusiana na serikali ya huyu muuaji Samia Suluhu Hassan. Lakini pia naombeni sana, mtakapomwona huyu ambaye anaitwa Sumai Abdal, kama sikosei, si Sumai Ramadhani au Sumai whatever, mkimpata popote pale, nimekuwa nikipost picha zake, kuja DM kwanza, kuna kitita chako vizuri tu, safi kabisa, njoo kabisa. Ndio siku ambayo shingo yake itakaposaliti mwili. Sumai, umekuwa unafanya vitu vya ajabu sana.
Umekuja umekuta ukichokona chokona sana Watanganyika sana. Lakini pia hiyo nyumba ya Mikocheni ya Abduli, nyumba namba 34. 34, no doubt. Ninawaangalia sana. Ninawaangalia sana. Msiseme fimbo ya mbali haiui nyoka. Fimbo ya mbali inatandika vibaya nyoka, tena kwenye kichwa. Mnaweza mkamuona huyu, kwa mfano huyu mshenzi, huyu muuaji, muuza madawa ya kulevya mikokeni na all that shit, huyu Samia Suluhu Hassan na bwana yake Jakaya Mrisho Kikwete anasimama jukwaani kwamba tuombee taifa wale wa Irani wasipigane, lakini taifa lake ameliingiza kwenye shimo kubwa kwa majonzi, kwa damu zinazotuvuja kwenye mili yetu na roho zetu. Samia, unaonea huruma watu ambao wewe mwenyewe umewaua hapa. Najua ukutegemea yaliyotokea na najua unajuta sana, unajuta sana, lakini it's too late, too late, ni too late kabisa kujutia mauaji. Unajutia mauaji bado ukija unatukana, unajutia mauaji na bado ukija unaropoka kiroponga. Unajutia mauaji kweli hapo? Kitu ulichokifanya ndani ya taifa Samia, umeua Tanganyika wengi kabisa. Sasa kitakacho kutokea wewe na familia yako, nimekuwa nikikwambia achana na ikulu ya Watanganyika Samia. Mimi sina vifaru, sina whatever. Nimekuwa nikikwambia achana na Tanganyika yetu, lakini unatoa macho kama mjusi aliyebanwa mlango. Ikulu natamba tu, kila sehemu natamba tu, unazunguka, unaenda ikulu ya Zanzibar unatamba tu, ikulu yangu ile pia ni ikulu yetu ile. Ni ikulu ya sisi wa Tanganyika ya Zanzibar. Nimetuma kikosi changu Zanzibar. Watu kama 70 wamefika 35 kwa ajili yako wewe wako Zanzibar. Sio imekuwaje? Haiwezekani. Umeua wa watoto, unauza madawa kulevya na bado unataka kutupelekesha sisi wa Tanganyika. Never. Na bado umechukua familia yako ndio mwajeza ikulu kila kona. Never. Haturuhusu hicho kitu. Hatutaruhusu hicho kitu. Madawa kulevya umemtuma Abduli na Sumai, walienda wamelipa pesa nyingi pale. Meli imeendelea kuchukuliwa na wanaenda kufanya vitu vyao. Wenye madawa kulevya yanachukuliwa, kama ni bunduki zitakuja, zitakuja. Lakini Abduli, nawaambia bomu la kuja kuwaangukia ni la nyuklia, tena sio la nchi. Mimi ni zaidi ya Trump. Mimi na PFF, nina PFF, nina JFF, nina MFF. Mimi naongea tu, ni mtoto mdogo tu, as like 12, miaka 12, 13, naenda kama 14, kama 14 years old. Don't mzalau mwiba. Mzarau mwiba. Na Sumai nakwambia, mzarau mwiba siku zote utamchoma. Kudili na mitandao yangu kwamba kublock block account haisaidii chochote, ndiko kunaongeza balaa na kasi ya hali ya juu. G4 haiwasaidii chochote. Wewe mzenji msambaza madawa ya kulevya, wewe hapo ndio wewe, bomu litakalo wakuta, bomu litakalo wakuta hakuna wa kulitengua katika Tanganyika hiyo.
Hakuna wa kulitengua katika nini? Katika Tanganyika yetu, zaidi ya mimi mwenyewe ambaye naweza nikatengua hilo bomu. Zaidi, narudia tena, zaidi ya mimi mwenyewe wa kuweza kutengua hilo bomu. Mimi as Rachel Dangwa ni Mtanganyika. Mimi nyumbani ni mwisho wa reli, lakini Tanga kidogo napajua, Sumbawanga kidogo napajua, of course definitely napajua. Nasema siku zote, mzarau mwiba. Watanganyika milioni 60 wanajua ninachokifanya. I'm not lying. Wanajua ninachokifanya. Ninapigania taifa. Ninarudia tena, Sumai ili weka masikioni na Abduli. Samia weka masikioni, Mzenji. Kikwete we Liziwani. Nimeacha kazi zangu zote. I'm not stupid. Nimeacha kazi zangu zote. I'm not a stupid. Mimi sio mpumbavu. Kuacha kazi zangu zote. Kazi zangu zote. Na msisahau, Japani siishi nyumba za kupanga. I have my own fucking house. Nimeacha kazi zangu zote.
Jamani, Samia yuko Arusha toka jana na alikuwa wameenda kuongea na wale watu wa madawa kama nilikwambia majuzi yale walikuwa Ikulu huko. Amelipa jumla kabisa pesa zote ni bilioni 300. Jumla ya pesa zote amezolipa ni bilioni 300 kwa ajili ya meli ya madawa kulipa kuachiwa. Si nimekuwa nikiwaambia kwamba madawa ni ya kwake, anakimbia nini? Wamelipaje hizo bilioni 300 mbwa kabisa au kafili? Yaani wanachukua hela za nani, za wananchi, wanaenda kulipa madawa kulevya. Samia kumara mamako. Sasa ngoja, wamelipa bilioni 300. Bilioni mia hizi 300 kwa ajili ya kuachia madawa kulevya. Sasa ngoja kumamako zenu mbwa.
Constable Kenya